Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, tuko hapa airport na wachezaji wa kikosi cha Young Africans Sports Club ndio wanawasili hivi, wanakuja taratibu na tuko hapa kwa ajili ya mapokezi na mashabiki wamejitokeza kwa wingi kabisa. Ukiangalia idadi ya mashabiki ni kubwa kweli kweli, na hii inaonyesha ni namna gani mashabiki bado wana matumaini na timu yao. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunakuletea update zote zinazoendelea hapa. Naam, shangwe likiwa ni kubwa kweli kweli, kila mtu akiwa na hamu kuwapokea wachezaji ambao wamefika fainali licha ya kutokuchukua kombe hili, lakini wamefanya makubwa ambayo yamewavutia Watanzania wengi, yamevutia zaidi zaidi mashabiki wa timu hii ya Young Africans Sports Club hapa, na tutahakikisha tunakuletea update zote zinazoendelea hapa. Naam, hatimaye tunamuona pale Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pia akipokea maua yake na baadhi ya mashabiki wanapiga naye picha za ukumbusho. Ni dhahiri Faridi Musa Maliki namuona hapa, Joyce Lomalisa, Abundo namuona pale, kulinda mlango namba 1 namuona pale. Hawa hapa wachezaji wa Young Africans Sports Club, hawa hapa kama unavyoona, hawa hapa. Namuona pale Stephane Aziz Ki na mashabiki wanajaribu kupiga picha nao. Huyu hapa Clement Mzize akiwa na Tunisia Kisinda PK Master, huyu hapa. Naam. Tazama hapa, huyu hapa ni kocha. Naam, huyu Ni King Fiston Kalala Mayele, naona vibe ya mashabiki kuwaka zaidi baada ya kumuona King Kalala Mayele, Fiston Mayele, mlinda mlango wa Young Africans Sports Club akiwa Fiston Kalala, namuona Fiston Kalala Mayele pale, namuona pia mashabiki wa Yanga wanatamani kweli kweli kupata kama kuna nafasi ya kupiga picha na King Kalala Mayele. Huyu ndiye top scorer wa michuano hii akiwa na goli 7, akifuatiwa na Kikavilo ambaye hapa ligi kuu ya South Africa imeshuka, lakini Chivaviro anashikilia nafasi ya pili kwa kuwa na goli 6. Na yeye ndiye top scorer, kama nakukumbusha, na yeye ndiye top scorer wa michuano hii ya CAF Confederation Cup akiwa na goli 7. Huyu hapa King Kalala Mayele. Kama na yeye shangwe ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Young Africans Sports Club wakishangilia kweli kweli baada ya kumuona Fiston Kalala Mayele. Wengi mashabiki wengi wakitamani angalau kwenda kumsogelea, pengine kumgusa, pengine kupiga naye picha, lakini yote kwa yote Mayele huyu hapa, Mayele huyu hapa, Mayele huyu hapa akiwa na mlinda mlango kutokea Mali Diarra ambaye alifanya save ya maana kweli kweli jana, alifanya save, alidaka mkwaju wa penalty. Kapteni, bila kusahau kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto huyo hapa naye pia wakiendelea kuwashukuru mashabiki kwa kujitokeza hapa. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wana angalau wanashukuru kwa kile ambacho kinaendelea.
Zuieni watu, hakuna kugusa wachezaji bwana.
Naam, kama unavyoona kila mshabiki anatamani angalau amguse au pengine apige naye picha. Tazama kwa umakini, mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wapo pale katikati pale kuna Fiston Kalala Mayele top scorer wa michuano hii ya shirikisho barani Afrika pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto yeye mwenyewe BM Bakari Mwamnyeto. Hapo kuna mlinda mlango namba 1 raia wa Mali ambaye alifanya save ya maana kweli kweli. Kudaka mkwaju wa penati sio kitu kidogo kweli kweli.
Wachezaji wetu hao. Mimi mnaona watu wazuri hao. Wengine manyoka huko tunawajua. Vipi hao? Tunawajua sana wengine sio Yanga.
Naam, naona wanajaribu kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kutokana
Wengine manyoka huko tunajua.
na msongamano wa watu nadhani mtazamaji wa Dollars TV tutashindwa kupata interview hii, lakini picha zote tunakuletea hapa. Naona mashabiki wa Yanga wanalama kweli kweli kwa huenda kitu kibaya kikawakuta hawa miongoni mwa wachezaji wao muhimu kweli kweli. Kikubwa sisi tuko hapa na tunakuletea taarifa zote, na kama unavyosikia.